Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yeah, this is the first video nafanya after 300 subscribers. So watu wangu, asante sana kwa 300 subscribers. I don't take it for granted. You know, it's a big deal kwangu kukuwa na watu 300 wanaku subscribe. So maze, endeleeni tu ku show love, alright? Na mshare the YouTube, share to your friends, let them subscribe, keep subscribing. Na kama umesubscribe, sorry, you can as well keep on liking the videos. Yes, so asante sana. This is my first time kufanya hii video, so yeah, itafika 500 very very soon, okay, na kila kitu itakuwa poa. Alright, straight to the topic of today, na nitajibu swali niliulizwa about the culture of Dubai, UAE, in Middle East, but sana sana napenda kuguzia UAE sana, mostly hapa Dubai, kwa sababu huku ndo najua vitu mingi sana zinaendelea hapa. Alright, so kuna mtu aliniuliza about mavazi, kama huku wako a bit strict na mavazi. No, no, no. Yeah, ukiwa Kenya ama the country you are in, ukigoogle about Dubai ama UAE utapata, yes, utapata wanawake wanavaa ile abaya, wengine wanavaa hijab, wanaume wanavaa kandura na ile gutra, inaitwa gutra ile wanafunga. So but no, hii nchi hawana shida na mavazi, right? So unaweza vaa vile unataka, okay? The reason why is because this country has over 200 nationalities, okay? So you can imagine how busy the city is, and all those people, they're here to work. Job hapa, the main thing ni job, alright? So usijali sana about mavazi, you can dress venye unataka, you can be outside ukitaka kuwa the outside 24 hours, no one cares, alright? As long as you're in the right place at the right time, doing the right thing in the right place, alright? So hakuna issue, nimeclarify hiyo. Mwingine akaniuliza about deportation. Yeah, to be honest, deportation is real. Niliguzia kidogo kwa video yangu ingine. Yeah, to be honest, hii mtaa, the moment wamesense a slight threat, they know how to de-escalate, right? So what they do, they put you in quick fast. The following hour, day, depending na situation, wanakudeport. The moment umedeportiwa, depending na issue, they might block you forever. You never come back here. Nikisema umeblockiwa forever, inamaanisha hata ile siku in future ukiwa kuna nchi unaenda alafu una transit hapa, huwezi ingia hapa, watakufunga. They will take you back, uende utransit kwingine. That's how serious it is. Yeah. Kwa wale wajui iko hivyo. Yeah. Sometimes last year around April, yeah, around April, kuna Mkenya fulani alikuwa na issue kubwa sana hapa, akakuwa deported. So jamaa akapiga green card pale, akawin green card. So ndege alikuja nayo ikahave kuland hapa ili afanye transit, ikakuwa big issue, ilikuwa issue kubwa, hata consulate wakaingilia, but wao walistand tu na nini, sheria zao, you need to go back to Kenya, then utafute kwa kutransit. I think jamaa alihave kwenda South Africa tena, I don't know, but it was a big deal. Ilikuwa big deal that hata wangemfunga. Okay, so kwa wale wa Kenya wengi wenye wanakuja hapa kutafuta kazi, watu wangu, come tafuta kazi. Ukipata kazi, we piga kazi. Ukikosa kazi na visa yako imeisha, before iishe, please rudi mtaani. Jipange tena, rudi hapo fanye. Hii story ya overstay ni nini? Let me tell you something. Intel ya hii nchi iko juu sana. Okay, their intel is iko juu sana, so they know, na wakitaka kukushika it will take them few minutes. Alright? So again, napenda sana watu wakiunderstand kitu fulani hapa, very very important. Hii ngozi yetu, the moment mtu amecommit a certain crime mahali, you need to know inafikanga mahali tunakuwa generalized. Kuna mtu anakuonanga tu hivi, yani we you are so innocent, hata hujai kuwa kwa any issue kwa maisha yako, but the moment mtu akuona hivi anaona kama uko threat, just because of kitu alisikia ama aliona mahali. So mostly wale Waafrika wanakuja kucommit maisha huko Al Nahda, Sharjah huko, unapata hata they are not even Kenyans.
Alright? Ni hawa ma brother zetu, ndugu zetu kutoka pale Western, but mtu anaweza kujudge juu ya issue kama hiyo, okay? Yeah, alafu si watu tu, pia polisi wengine hapa kuna vile wanaweza ku categorize na hao watu. Unapata wengine wanakosa hadi opportunities because of such things. So me every day, yani mi preach watu wangu, mkikuja hapa Dubai, Middle East wenye wanakuja kuja, tafute kazi, focus na uchunge sana wale marafiki mnakuwa nao, kwa sababu kuna watu hapa hata wako on warning, kuna watu wako radar ya gava hapa, okay, wengi sana. So know the people you hanging out with, alright? Hadi wenye wako job, okay? Si safe bado. So but nchi yenyewe ni safe. The country is so safe and is one of the safest city ama the country in entire planet. Mnaonanga hizo social experience zenye experiment zenye watu unaekanga simu, car keys and wallet and money, wanaenda anakaa hadi 5 hours, anarudi anapata bado ziko hapo, okay? Yeah, but again haimaanishi ati ni kila mahali iko hivyo. Kuna places zingine akiacha hivi few minutes inaenda, but they choose to show that, okay? But kwangu hapa mi kazi yangu ni kuambia vile iko. Kama hapa kuna issue. Niliwaambia lugha ni ile kizungu hapa, kila mtu ongea kizungu. Nationality ni wengi, most of the employers wenye wana employ watu, again kama watu wajui, wakwangi locals hapa, ni experts wenye watoka nje wenye wanakuja kuinvest hapa. Those are the most employers, okay, 90%. And again, kama mfanye kazi, okay? Yeah, I hope nimejibu hiyo swali. Niliuliza swali mbili about mavazi, so na deportation, okay, na nimeclarify hiyo. So watu wangu msisahau, keep on subscribing, okay, like, share, na God ata bless sana, alright? But again, kila siku jaribu tu, jaribu tu, alright? And one day you never know.
I shine so bright, you might go blind, blind.